Ndugu msikilizaji, tukiwa tunaendelea na kitabu chetu cha Matunda ya Imani, tukiwa bado tupo katika mada ya 10, Shekhe akiwa anaendelea katika ukurasa wa 122 anasema: huko Maka, safu ya kwanza ya wale iliyokuwa ikiwazungumzia waliokadhibisha waliokuwa washirikina kutoka katika Quraish na watu wasiopewa kitabu wa makabila kadhaa. Hivyo ulilazimu mtindo fasaha wa hali ya juu wa maneno ya nguvu, pia uchache wa maneno wa kimiujiza yenye kushawishi, na ili kuiweka kulihitajika jambo la kukariri. Hivyo katika sura nyingi za Maka kukariri na kueleza nguzo za imani na kiwango cha kuthibitisha tauhidi kwa maneno machache ya hali ya juu na ya kimiujiza yalithibitisha kwa nguvu uumbaji wa mwanzo na ufufuo, Mwenyezi Mungu na akhera, si katika ukurasa mmoja, aya, sentensi au neno tu, bali wakati mwingine katika herufi, kwa vyombo vya kisarufi kama vile kubadili mahali pa maneno au sentensi na mafumbo na kuacha na kuingiza maneno, ambapo wasomi na wakuu wa sayansi ya balagha wamekutana nayo kwa mshangao. Rasaili Nur na neno la 25 na hususan nyongeza zake ambazo zinathibitisha kwa muhtasari juu ya kipengele cha Quran kimiujiza katika mpangilio wake wa maneno. Imeonyesha hususan zile sura na aya za Maka ni mitindo ya hali ya juu zaidi ya ufasaha na maneno machache ya juu zaidi na ya kimiujiza. Ama kuhusu sura na aya za Madina, tangu mstari wa kwanza wenye kuwahusu waliokuwa wakieleza na kuwapinga walikuwa ni watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Wakristo, waliokiri kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, kilichohitajiwa na ufasaha na uongofu na kwa ajili ya mazungumzo kuendana na mazingira. Haikuwa maelezo ya kanuni za juu za dini na nguzo za imani kwa mtindo mwepesi, dhahiri, yenye ufasaha, lakini maelezo ya mambo mahususi katika sharia na amri zake ambazo zilikuwa sababu ya ugomvi na vyanzo na sababu za mambo ya upili na sheria za ujumla. Hivyo katika sura na aya za Madina kupitia maelezo marefu kwa mtindo dhahiri katika hali isiyo na kifani ya maelezo ya kipekee. Hivyo katika sura na aya za Madina kupitia maelezo marefu kwa mtindo dhahiri katika hali isiyo na kifani ya maelezo ya kipekee kwenye Quran zaidi inataja ndani ya mambo ya upili muhtasari wenye nguvu na wa hali ya juu, hitimisho na uthibitisho, sentensi iliyohusiana na tauhidi, imani au akhira, inayofanya jambo mahususi la sharia kuwa la wote na inahakikisha kuwa inaendana na kumwamini Mwenyezi Mungu, inaangazia njia na kuiinua. Rasaili Nur imethibitisha sifa na nukta nzuri na kunyanyua ufasaha katika muhtasari na hitimisho zinazoeleza umoja wa kiungu, na mara nyingi huja mwishoni aya kama inna Allaha ala kulli shay'in qadir, inna Allaha bikulli shay'in alim, wa huwa al-azizur rahim, wa huwa al-azizul hakim, ikieleza katika mwale wa pili wa nuru ya pili wa neno la 25 nukta 10 kati ya nyingi nzuri. Muhtasari na mahitimisho imethibitisha kwa ushupavu kuwa zina muujiza mkuu katika kuelezea mambo yale ya upili ya sheria na sheria za maisha ya kijamii. Qur'ani mara moja inaleta mtazamo wa wale inaowaambia kwenye nukta za juu na zenye kuenea kote, na kubadili mtindo wa kawaida na kuwa wa hali ya juu, na maelekezo katika sheria kuwa maelekezo ya umoja wa kiungu. Inaonyesha kuwa hicho ni kitabu cha sheria, amri na hekima. Pia ni kitabu cha mafundisho ya imani na itikadi, maombi, tafakuri na milingano.
Na kwa kufundisha mengi katika uongofu wa Kiqur'ani katika kila fungu la maneno, inadhihirisha ufasaha mzuri sana wa kimiujiza ulio tofauti na ule wa sura za Maka.
Baada ya kusikiliza simulizi hiyo kutoka kwake Sheikh Abdallah ambayo ni maandishi ya Badiu Zaman Sheikh Said Nursi katika mada ya 10. Hapa Sheikh Said Nursi naona ameweza bado akaweza kuzungumzia mambo ambayo yanapatikana katika Qur'ani, lakini kubwa ameweza kugusia sura za Maka na Madina. Wote tukiwa tunaamini kuwa zipo baadhi ya sura ambazo zimeshuka Maka, lakini pia baadhi ya sura ambazo pia zimeteremshwa Madina. Sheikh Yusuf, Sheikh Said Nursi amelizungumzia vipi swala hili la sura ambazo zimeteremka Madina na nyingine ambazo zimeteremka Maka?
Asante ndugu mtangazaji. Mwandishi wa Matunda ya Imani amezungumzia tofauti iliyopo katika sura zilizoteremshwa Maka na ukilinganisha na zile sura zilizoteremka Madina. Akaeleza pamoja na mambo mengine, ameeleza kwa kuzingatia wale wanaoelekezewa ujumbe katika nyakati zile za awali. Kwa eneo la Maka, safu ya awali ya watu ambao waliopokea ujumbe kwa mara ya kwanza ilikuwa miongoni mwao ni wakaidi au wapinzani wa imani miongoni mwa Quraish wa Maka, washirikina wa Kiquraish, na hali yao walikuwa ni ummiyuna, hawajui kuandika wala kusoma maandishi kwa idadi kubwa kabisa wakati Qur'ani inateremka kwao. Kwa hivyo hekima na taaluma ya kilugha, mbinu na mtindo wa hali ya juu ulitumika na Qur'ani kwa namna ya kukusanya, na ni mtindo wa kukinaisha zaidi na wenye muujiza, ikiwemo kurudiarudia na kufanya hivyo ili kuweza kuthibitisha ufahamu wa wale watu. Na kwa hivyo utakuta sehemu kubwa kabisa ya sura zilizoteremka Maka zikiwa na mtindo wa kipekee kwa kuzingatia hilo. Lakini pia jambo la pili ambalo mwandishi anazungumzia ni yaliyomo katika ujumbe ulioteremshwa Maka. Kwa namna nyingine anazungumzia kwamba yalikuwa inasisitiza zaidi mambo ya imani, tauhidi, na kwa hivyo zimekariri aya za Maka masuala ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kuelezea mwanzo wa kuumbwa ulimwengu na mwisho akhira. Na kwa hivyo Qur'ani katika kuitazama zile aya za Maka utakuta zimesisitiza zaidi masuala ya kiimani na kitauhidi, lakini kwa mtindo wa kipekee wa ajabu kabisa. Habari moja unaweza ukaiona imeelezwa kwa namna nzuri kwenye ukurasa mmoja, bali inaweza ikajumlishwa katika sentensi au aya moja, au inaweza ikawekwa katika fungu au neno moja, na wakati mwingine ujumbe mzima unaweza ukapatikana katika japo harfu moja tu, kwa namna ambayo ni wakati mwingine la mbele ulilolitegemea Qur'ani imelitanguliza kwanza, na lile ambalo litakiwa lijumuishwe limewekwa katika sura ya upekee, na kwa mitindo ya kisarufi mahala ambapo ilitakiwa lionekane jambo limeondoshwa, inaitwa haf wa dhikr. Na nguzo za imani kwa kweli zimeelezwa vizuri kwa namna ambayo kwa ujumla wake tunasema kuwa ni ya kipekee na imewashangaza wataalamu wa sarufi na elimu mbalimbali za fani ya lugha ya Kiarabu kwa umaridadi, umahiri na muujiza wa ufikishaji ujumbe katika kipindi kile. Hii upande wa Maka. Upande wa pili tunaangalia upande wa aya zilizoteremshwa Madina, pia kwa kuzingatia masuala hayo hayo mawili. Eneo la kwanza ni nani waliofikishiwa ujumbe katika safu ya kwanza Madina. Mwandishi anatuambia katika Qur'ani iliteremshwa Madina, watu ambao walioteremshiwa kwanza katika safu ile ya wapokeaji wa mwanzo na ambao walikuwa wanapinga, acha wale waumini, lakini waliokuwa wanapinga ni Mayahudi na Manasara na baadhi ya makabila mengine machache. Na kwa hivyo, lakini walikuwa hawa ni ahli kitabi, wana ujumbe ambao tayari walikuwa nao huko nyuma, tofauti ukilinganisha na wale walioko Maka kwa mara ya kwanza. Na kwa hivyo kulikuwa na namna pekee ambayo inatofautiana, wakati sura za Maka nyingi zikiwa fupi fupi, hazina uchambuzi sana, lakini sura za Madina zilikuwa zinawaelekeza watu ambao tayari walikuwa na maarifa fulani ya kiimani, walikuwa wanasahihishwa na kuelezewa kwa ufasaha zaidi, kwa upana. Kwa hiyo masuala yale ya kimsingi, mwandishi akasema na masuala ya kiupili yakafafanuliwa zaidi. Na kwa hivyo utakuta aya nyingi au sura nyingi zilizoteremshwa Madina ni ndefu ndefu hivi, na zinachambua sasa masuala ya kisheria. Ukija katika upande wa eneo la maudhui, nini maudhui ya Maka ile, nini maudhui ya Madina ilivyotofautiana na maudhui ile ya Maka. Na kwa hivyo kukifanya kitabu cha Qur'ani kionekane kuwa kinazungumza masuala ya kiimani, lakini pia Madina zaidi kuchambua masuala ya kisheria, kanuni za kijamii na kadhalika. Na kwa hivyo tunakuta kuwa Qur'ani ni kitabu ambacho sio tu kimeshika masuala ya imani peke yake, bali tunakuta na upande wa pili sasa. Upande wa pili umefafanuliwa zaidi Madina, na hiyo ndio utakuta kitabu kimekamilika kikiwa na misingi ya tauhidi, imani. Kitabu kina misingi ya sheria, kina hukumu, kina hikma, kina masuala ya itikadi na imani. Ni kitabu cha dhikri, kitabu cha fikra. Dhikri tuna maana ya kumtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu vilivyo na kutafakari, ndio maana ya fikri. Lakini pia ni kitabu cha dua na ni kitabu cha dawa. Almuhimu, kimegusa, kimeenda kuelezea kwa ufafanuzi zaidi manyanja mbalimbali, ukiacha itikadi peke yake, si mbalimbali tu, tunaweza tukasema kwamba nyanja zote kwa namna ambayo inayotosheleza, lakini kwa namna ya ajabu kabisa. Kwa hivyo, kwa kuzingatia maeneo mawili haya, mwandishi pamoja na mambo mengine ameelezea hayo. Nani aliyepokewa? Kwanza Qur'ani, pili ujumbe uliomo ndani, maudhui au muktadha, au tunasema nini, yale yaliyomo.